Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV? Hizi ni Stories of Town. Jina langu naitwa Margaret Gedi, tuko na M-Pesa ni Pesa. Na baada ya Zari the Boss Lady kurudi Tanzania, amekutana na kimbwanga cha kubwagiwa mtoto getini kwake huko Madale na mwanamke anayedai kuzaa na baba mtoto wake. Zari alitinga nchini kuhudhuria harusi ya shemeji yake, ambapo mwanamke huyo anayedai ni raia wa Kenya aliona afike nyumbani kwa mchumba wake ili kuomba msaada kwa mwanamke mwenzake. Hiyo ni baada ya kumtafuta msanii huyo na kuripoti ustawi wa jamii, lakini msanii huyo hakupokea wito huo mara tatu. Kwa mujibu wa chanzo kimoja kilichoongea na Global TV kimesema Zari amekuwa akikutana na changamoto kubwa sana kwenye mapenzi yake, ambapo hivi karibuni tu baba watoto wake amezaa na Hamisa. Hata kabla hili halijaisha vizuri, amejitokeza huyo akiwa na kichanga akisema amezaa na msanii huyo. Hata hivyo, chanzo kingine cha kuaminika kilipenyeza habari kuwa dada huyo inabidi achunguzwe zaidi, kwani miezi michache iliyopita alishawahi kudai pia mtoto huyo ni wa msanii Alikiba. Na mwanamke huyo alipoulizwa alikiri kuwa ni yeye, lakini alifanya hivyo kimakosa kwa kushindwa kutambua baba halisi wa mtoto, lakini kwa sasa amejiridhisha kuwa mtoto huyo amezaa na mzazi mwenzake Zari. Jina langu naitwa Margaret Gedi, hizi zilikuwa ni Stories za Town. Usisahau kudownload application yetu ya Global Publishers. Utapata story tofauti tofauti, utapata kujua habari tofauti tofauti. Until next time, keep watching Global TV.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.